Nikiwa nyumbani nikawaita familia yangu yote, kwa sababu si wazaliwa Sumbawanga. Nikawaita ndugu zangu wote, nikakaa nao, nikawaelezea kilichotokea na kinachoendelea kwangu mpaka saizi na nini kinachonisumbua na mpaka kimepelekea kuvunjika kwa ndoa yangu. Kwa hiyo familia ikasema sisi hatuna msaada wote tunaotegemea isipokuwa ni Yesu. Tungekuwa ni watu ambao hatumjui Kristo, tungesema tu tukupeleke kwenye mizimu ya babu yako labda na nini na nini, ili tukaone namna gani tunamlipa huyu kaka kwa hichi kitu anachokupelekesha wewe. Kwa mama alisimama na Mungu, lakini pia na ndugu zangu alisimama na maombi. Baadaye familia yangu ikaja ikanishauri kwamba kwa nini usiende Tabora, kuna huduma moja tunaisikia ni huduma ya maombi sana, uaga wanahubiri sana inasikika. Ananiambia kwa nini usiende Tabora, ukawaelezea watumishi wakakusaidia kwa maombi. Mimi nikawa nimewapuuzia, nikamwambia wapi, mimi siendi. Mimi nataka niende kwa watumishi wakubwa wakubwa, mimi ndo nikaeleza. Kama nipata chance ya kuongea na mtumishi mkubwa atanisaidia. Mama akaniambia hapana, imani. Yaani ukiwa na imani Mungu atakutoa hapo ulipo. Kwa sababu hata mchungaji wetu hapa kanisani, kama unaamini Mungu anafanya, anaweza akakuombea na matatizo yote yakaisha. Na hiyo changamoto sio ya kukupelekesha kwamba anataka hela umrudishie gharama zote, hata kupigia simu tena, na atakapokuwa amefia na mtoto wako kama alichukuliwa kweli, huyo mtoto atakufa, na kama bado anaishi, yani Mungu atafanya. Mimi sikuamini kaka, sikuamini kweli. Nikasema mama, hamna, yani hicho kitu hakipo, yani mimi nakoelekea ni kwenda kufa tu, basi nipoteze maisha yangu. Mama akaniambia basi kama ni kundi ambalo umelichagua wewe, basi siwezi nikakulazimisha kwa sababu ni mtu mzima tayari unajitambua. Ungekuwa ni mdogo ningekushikia fimbo nikakuchapa, lakini ushakuwa mkubwa. Inawezekana ni kundi ambalo ni fungu ambalo umelichagua wewe, kwa sababu hata maandiko yanasema Mungu anawajua walio wake. Kama umemchagua shetani, basi sina sababu ya kukulazimisha. Kwa niliendelea hivyo hivyo hivyo, yani hivyo navyoishi na mateso yangu na yani na roho fulani ambayo tayari nilikuwa nimeshapandikizwa. Sasa niseme kuna siku moja nimesafiri na kaka mmoja hivi, nikajaribu kuwa
Sawa, namna hiyo naamini tumeweza kusikia mambo ambayo yanafanyika katika uso wa dunia, kwa sababu kama una uzima uweze ukajua kwamba kuna wagonjwa, lakini kama haupitii kwenye changamoto basi uweze ukajua kwamba dunia ina mapito. Sasa yote yanahusika ili waweze kutengenezea mifumo sahihi ya wewe kuishi na kumtegemea Mungu katika maisha yako, ili uweze kuona utukufu wa Mungu na Mungu aweze kufanya yaliyo ya kwako, na wewe ujikute mikononi mwake kila siku, kila saa na kila dakika. Maana ukiwa katika viganja vya mikono ya Mungu hakuna wanayeweza kusogelea akiwa ni adui. Na siku ya leo tuseme tuishie hapa, lakini tutakuja kuendelea tuone baada ya kuanza kushawishiwa hivi na mama yake, lakini akawa roho yake inagoma, na kama hapa alivyotuambia kwamba kuna siku moja, hiyo siku moja alienda kufanyaje? Alienda kujinyonga au alienda wapi? Basi tutakuja kusikia hapa. Binafsi mimi naitwa Dennis Matayo.